Wote mtakuwa mnafahamu kwamba Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, kwa mujibu wa sheria ndiyo imepewa jukumu la kusimamia maudhui yote yanayorushwa na vituo vya utangazaji pamoja na mitandao ya kielektroniki katika nchi yetu. TCRA imeendelea kufuatilia maudhui yanayochapishwa kupitia mitandao ya kijamii na vituo vya utangazaji nchini ili kujiridhisha kuwa maudhui yanayotangazwa yanaendana na sheria, kanuni, miongozo ya utangazaji, lakini kikubwa na maadili ya Kitanzania. Kwa ujumla wake, anga letu la mtandao, yani cyberspace, katika nchi yetu liko salama kwa sasa. TCRA wapo kazini kuhakikisha kuwa tunaendelea kuwa salama. Hata hivyo, kunapotokea kwamba kuna maudhui hasi na yanayokiuka sheria, TCRA huwa inachukua hatua stahiki kwa wanaohusika kwa kushirikiana na vyombo vya dola na hasa jeshi la polisi. Na hapa nisisitize, kazi ya TCRA haihusishi ukamataji wa wahalifu, bali uchambuzi wa matishio na hali halisi ya cyberspace yetu. Aidha, TCRA imekuwa ikiendesha kampeni maalumu za kuelimisha umma kuhusu matumizi sahihi ya mawasiliano ili kuleta maendeleo pamoja na athari zinazoweza kujitokeza endapo mawasiliano ya mtandao yatatumika vibaya. Leo nimesema niwaite asubuhi hii ili niweze kutoa maelezo kwa wananchi kuhusu video fupi, yani clips, ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zenye maudhui yenye viashiria vya ushoga na usagaji na kuleta taharuki kwa wananchi, hasa kwa wale wapendao kudumisha utamaduni na maadili ya Kitanzania. Na mtakumbuka hii imetokea mara kadhaa. Inaingia mtandaoni, watu wanasema kuna hizi video zinarushwa na vituo vyetu vya utangazaji. Tunajaribu kufuatilia, tunaelimisha, vinarudia tena. Video hizi pia zimekuwa zikituhumu vyombo vyetu vya utangazaji kurusha aina hiyo ya maudhui. Mara nyingi watumaji wanazituma wengine kama vile wanatahadharisha jamii, lakini kwa kufanya hivyo wanashiriki kusambaza taarifa hizo. Unaona, wanazitengeneza, wanazituma bana, wazazi mjihadhari. Sasa katika kujihadhari wanatuma na maudhui yenyewe. By doing that wanasambaza haya maudhui. Nianze kwa kusema kwamba teknolojia ya habari na utangazaji imebadilika sana katika miaka ya hivi karibuni kwenye wakati huu wa ulimwengu wa kidigitali. Utandawazi wa habari kupitia mitandao ya kijamii umefanya utengenezaji, uandaaji na usambazaji wa maudhui usiwe na mipaka, hivyo kuwezesha wananchi kupokea habari kutoka sehemu yoyote duniani ili mradi uwe na kifaa stahiki cha kupokelea habari hiyo. Vifaa hivyo ni kama simu janja, yani smartphone, kishikwambi au tablets, kompyuta mpakato, yani laptops na kompyuta za mezani. Watanzania wengi kwa sasa wanamiliki vifaa hivi kwa ajili ya kupata au kutuma habari. Sasa utandawazi wa habari umetuwezesha kupata habari mbalimbali zinazosaidia jamii yetu katika shughuli za kijamii na kiuchumi au habari hasi zinazobomoa maadili yetu. Kwa hiyo katika hili kuna ambazo zinasaidia, lakini kuna ambazo pia zinabomoa jamii yetu. Kwenye ulimwengu wa utandawazi wa habari, mmiliki wa kifaa nilivyovitaja hapo juu anatakiwa awe ni mtu mwenye kuzingatia maadili kwa kuweza kuchagua habari ipi ya kupokea na kuituma kwa wenzake kwa ajili ya kuwahabarisha au kuburudisha na kuelimisha, au habari ipi haifai kutuma kwa wenzake kwa kuona kwamba itabomoa maadili yetu badala ya kujenga. Hivi sasa kupitia teknolojia ya habari kumekuwa na maudhui ya mtandaoni yanayotazamwa kwa kulipia. Sio yote yanapita kwenye vingamuzi vyetu. Mengine mtu analipia huko mtandaoni kwenye mifumo mbalimbali kama vile pay per view, video on demand na mengineyo, ambayo mtazamaji hulipia maudhui hayo kwa kutegemea kile anachotaka.
Uwepo wa huduma hizi ambazo zinapatikana popote ulimwenguni zinatufanya kupokea utamaduni, mila na desturi kutoka sehemu mbalimbali duniani kupitia picha jongefu au video tunazoangalia mtandaoni baada ya kulipia. Hata sisi Watanzania tuna nafasi kubwa, this is the positive side of it, tuna nafasi kubwa ya kutengeneza, kuandaa na kusambaza maudhui yetu popote ulimwenguni na kuweza kutangaza utamaduni wetu, mila zetu na desturi zetu za jamii yetu. Siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi ya taarifa zinazosambazwa na baadhi ya watumiaji wa mtandao ya kijamii zikionyesha hivyo viashiria. Hizo picha ukiziangalia, na nyingi ni zile ambazo zinahusu watoto, katuni za watoto zinazungumzia sana kuna maudhui yanayoonyesha na kwa kweli kushabikia ushoga na usagaji, na imekuwa ikileta taharuki kubwa kwa jamii yetu. Baadhi ya hizo clip zinatuhumu kwamba maudhui hayo kama nilivyosema yanarushwa na vyombo vyetu ambavyo tumetoa leseni. Lakini baada ya ufuatiliaji wa karibu uliofanywa na TCRA kuhusu video hizo zilizokuwa zikisambazwa, imedhihirika kuwa kwa kupitia utandawazi wa maudhui duniani, baadhi ya watazamaji wa maudhui ya kulipia mtandaoni wamekuwa wakitazama aina ya maudhui hayo, na baada ya kuzitazama wanapolipia wenyewe wanasambaza kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo umma wa Watanzania, kwamba ni mtu amekwenda amelipia, baada ya kulipia ameangalia, anakata vipande vidogo vidogo vinatumwa kwenye mitandao yetu ya kijamii na hasa haya magrupu ya WhatsApp na mengine. Hasa nataka kuchukua nafasi hii kwa kweli kutoa onyo kali kwa yoyote anayesambaza maudhui hayo ya aina hiyo kwa jamii kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yoyote anayehusika. Na niendelee kusisitiza kwamba kuyasambaza hayo maudhui, na sasa hivi tuna kanuni ambazo zinashughulika pia na maadimini kwenye haya magrupu. Vizuri sana mtu nataka kutoa wito kwa Watanzania, ukitumiwa maudhui hayo yafute badala ya kuyasambaza, kwa sababu katika kujifanya kwamba tunatahadharisha wazazi, tunayasambaza sana, na matokeo yake tunaharibu jamii yetu na kwa kweli tunafanya makosa. Nataka niwasisitize kusambaza maudhui hayo, hata kama nyuma yake panaonekana pana nia ya kutoa tahadhari, kwa kweli ni kuyasambaza na ni kufanya makosa. Nataka kuwaomba Watanzania, kuanzia hapa tutachukua hatua kali kwa yoyote anayesambaza bila kujali kama usambazaji wake ndio huu ambao unasemwa wa kuwaelimisha watu. Ukikutana na maudhui ya namna hiyo, ili tuyakomeshe kusambaa kwake, yakitumwa kwako vizuri kuyafuta badala ya kuyasambaza. Lakini nichukue nafasi hii kuwaomba wazazi, walimu na walezi, tuwalinde watoto wetu. Teknolojia nzuri, lakini ikitumika vibaya tutajikuta tumeharibikiwa. Hili taifa halitabaki kama lilivyo kama tutaruhusu teknolojia ivuruge na kuharibu utamaduni wetu. Ndio maana tumeona tulibebe hili jambo kwa ukubwa wake, kwa sababu limetokea mwanzoni tukadhani bahati mbaya, limeendelea kutokea tena na tena na tena, tukadhani vizuri tutahadharishana. Utamaduni wa kusambaza maudhui haya haufai, ni kinyume na sheria na tutachukua hatua. Sasa hizi hatua tutachukua kwa wanaosambaza, lakini pia hatutasita kuchukua kwa maadimini ambao maudhui haya yanatumika kwenye magrupu wanaoyaongoza, kwa sababu tunaona kama ni jambo linataka kuanza kuzoeleka hivi. Kimsingi anga letu la mtandao bado liko salama, tumeendelea kusimamia. TCRA kupitia kamati yake ya maudhui wameendelea kufanya kazi nzuri ya kusimamia kuhakikisha tuko salama. Sasa usalama huu unaweza ukahatarishwa na wale ambao wanatumia teknolojia na uhuru wao kwenda kulipia maudhui kwenye mtandao, halafu baada ya kuyaona wanaanza kuyasambaza, na unaona kuna baadhi ya maeneo wanataja mpaka channels ambazo hazipo hapa, hatunazo.
Na sisi tunaendelea kumonita kuhakikisha haturuhusu mambo haya kwa jamii yetu.